Nikaamua kukula pesa ama kusomesha mtoto.
Wanaume sasa hivi, wanaume nyinyi mnaona sasa hivi mko na pesa, kuna kitu. Kuna sisi siku hizi ndo tuko tunawaweka kwa manyumba, tunawalea, tunawafulia, tunawapikia, tunawanunulia mpaka suruali za ndani. Ah, mi hakuna kitu mnatuambia nyinyi.
Mm.
Toto, ah, mtoto Makongo, mtoto fine.
Hayo atapata.
Eh? Iko naona vile anameremeta hapa.
Mtoto akatoa smile.
Mtoto karembeka hivi, mtoto yellow, mtoto matunda, machungwa.
But kana
Ah. Zafanya hii simu ina shida, imepigwa pigwa hapa. Unaniambia nini? Wanaume ni kazi bure kabisa. Muangalie.
si
Ama nasema uongo?
Ukweli ukweli mtupu.
simu ya mwanaume wachana nayo.
Ni sawa, nimeachana nayo.
Achana simu ya mwanaume.
Wanaume ni kazi yao ni nini hawa? Hebu waone.
Kutuchafua chafua tu.
Ndio hivyo.
Wewe uko na degree?
Digrii ninayo ya kitanda ya jikoni na kupikia mapishi matamu.
Ala. Ndio hivyo.
Mnajichochanga na mkipelekwa kwa bedroom mnashindwa.
Sisi hatushindi.
Ushapeleka wewe.
Tamaa tamaa nyingi ya wanaume ile, ya wapotoza ile.
Tamaa gani ya wanaume? Nyama mko bana. Maana wanawake Nairobi wanawake ni scam.
Sisi tupo.
Ukitaka uumie Nairobi ni cartel.
Ya watu.
Anaongea, anaongea, anaongea na hakuna.
Hawezi. Hakuna kitu.
Hao ndo wanatukimbiza huku kesho kesho.
Kesho.
Oh, nini nipe, nipatie, fanya hivi, ina madogi dogi nini na hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Hao wanafanyanga kazi gani? Kutoa tu uchafu, kuchafua wanawake bure hapa na vitu zimeoza.
Chafua kama madustbin.
Ah. Mnajua ni kwa nini sisi wanawake huwaringia? Ni kwa maana sisi tuna midomo tatu na hakuna chenye mtafanya. Mdomo wa kwanza unakula kila kitu. Mdomo wa pili unatoa tulichokula hapo awali. Mdomo wa tatu, na ndio maana sana hasa kwa wanaume, inakula nyama haimezi, inakunywa yogurt nayo inatoa nyama ikiwa mzima mzima. Ala, hauoni hiyo kuwa ni maajabu? Sisi wanawake si watu wa kuchezewa, la sivyo utajua mjui. Ndio hivyo tu.